Hali gani mtazamaji wa Jitambue Forums Online TV, karibu sana katika siku nyingine ya events za hapa Tanzania mikoa mbalimbali, na kama kawaida yetu leo tupo mkoani Dar es Salaam maeneo ya City Mall katika event moja ambayo wanakuambia ni Genius Talk Show iliyoandaliwa na Zakayo Shushu pamoja na timu yake nzima. Leo tuko hapa kufanya mahojiano na speakers baadhi pamoja na wale ambao wamehudhuria, watueleze ni nini ambacho wamejifunza na nini ambacho wamekichukua kukipeleka nyumbani kwa ajili ya kukitumia kwa matumizi ya kila siku, yale matumizi ya kujifunza, kujiendeleza, kujinoa, lakini kufika sehemu ambayo wao wanataka kufika. Mimi ni Glory Olomi, lakini nyuma ya kamera tunaye Eliud Shangali. Endelea kuwa nasi. Mtazamaji wa Jitambue Forums Online TV, hapa mbele yetu tupo na ERIC SHIGONGO ambaye yeye ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Buchosa Mwanza, lakini pia ni mwandishi wa vitabu, lakini pia ni mmoja wa wamiliki wa Global Publishers Tanzania. Karibu sana ERIC SHIGONGO.
Nakushukuru sana Gloria, asante kunikaribisha mahali hapa.
Okay. Pale ndani uliongelea swala zima la kijana katika kutimiza ndoto yake, ajiamini lakini pia asikate tamaa. Unaweza ukawaambia vijana ambao wapo online pia na wenyewe wakusikie?
Kwanza kabisa vijana lazima wajue kwamba wamezaliwa kwenye taifa zuri Tanzania ambalo lina matatizo mengi. Maana matatizo mengi ni biashara nyingi. Kila tatizo ni biashara. Kwa hiyo we are blessed, tumebarikiwa kuwa ni taifa zuri lenye kila kitu, lenye fursa nyingi. Vijana wachukue tu hatua ya kila fursa wanaoiona waifanyie kazi. Jambo hilo linawezekana ukiwa na dhamira ya kweli na ukiwa umechoka na hali ulionayo na unaamini kama kuna mahali pazuri zaidi unaweza ukaenda. The most important thing is hard work, hard work, hard work. Kazi kwa nguvu, kazi kwa nguvu, kazi kwa nguvu, na utafute mawazo mapya. Angalia mawazo mapya yageuze kwa biashara. Mtaji isiwe kikwazo cha kusema sina mtaji. Wazo ndio linatafuta mtaji. Mtaji hautafuti wazo. Kwa hiyo vijana tu waamue, wathubutu, wajue kwamba wana nafasi ya kufanya mambo mazuri sana kwenye taifa hili, na inawezekana kabisa kuanza moja na kukua. Yaani chama wewe uwe solution giver. Wewe unaangalia matatizo ya watu unajaribu kuyasolve. Matatizo ya watu unajaribu kuyasolve. Na usijifikirie hali ulionayo kwa sasa. Kuna mahali pazuri zaidi unakwenda, lakini lazima usolve solution. Ukisikia watu wanalalamika kitu, wewe jiulize nawezaje kukisolve. Dunia imebadilika sasa hivi ni digital, vitu kila everything digital, digital, digital. Jaribu kutafuta solution zako kidijitali. Utawezaje kusolve matatizo yote digitali? Badilisha kila jambo. Inawezekana.
Na je, kijana akikutana na changamoto sasa hivi afanye nini? Maanake vijana tumezoea kukata tamaa, kitu kidogo tunakata tamaa, lakini tunaona wewe hujakata tamaa kuanzia ulipoanza mpaka leo hii umekuwa mheshimiwa mbunge.
Mimi nakutana na changamoto nyingi sana kila siku. Na hata ninavyokuambia sasa hivi hapa huwezi kujua changamoto nilizonazo. Lakini mimi nishasema kitu kimoja, come rain come sun, lazima nifanikiwe. Yaani na nimeapa. Na nilipoapa hata usimame mbele yangu mtu wa namna gani, mimi nishasema lazima nifanikiwe. Kwa hiyo adui yako ni wewe mwenyewe na hofu zako na uoga wako. Hakuna mwanadamu kukuzuia wewe kufika unakotaka kwenda kama kweli umedhamiria. Kwa hiyo ujue kwamba itakuwa sio rahisi, itakuwa ngumu, lakini kama wengine walifanya na wakaweza, hata wewe pia unaweza. Usisikilize sana maneno ya watu. Watu wametukwamisha sana. Kio ukitaka kufanya jambo, kutakuwa na mtu anajaribu kukuzuia au kukupuuza au kukubeza. Lakini mimi naamini sana kwenye uwezo ambao Mungu ameweka ndani yetu. Mungu alipotuumba ametuwekea vipaji na nguvu. Na mtaji wa kijana ni nguvu. Vijana wana nguvu, lakini vijana wasikae tu chini kutegemea jambo moja. Kama vijana wanasoma na mwanzo, kama nikisoma nikimaliza chuo nitapata kazi. Kazi hazipo. Badala yake hicho wanachokisoma wakibadilishe kuwa biashara. Mimi na uhakika kabisa vijana wakidhamiria kabisa na wakaamua kwamba mimi nimeamua hata ije nini nitafanya vizuri, wapunguze muda wa kulala, wafanye kazi masaa mengi, wapunguze muda wa kuangalia television, wafanye kazi kwa juhudi kubwa. Maana unapopoteza muda mwingi unaangalia TV, yule unayemwangalia anatengeneza pesa, wewe unapoteza muda wako. Mimi nadhani watafute maarifa. Maarifa wakiyapata wayatumie. Maarifa bila kuyatumia huwa hayawezi kumsaidia mwanadamu chochote. Asante.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Okay.
Katika hii event ya Genius Talk Show tupo na MC Pilipili ambaye ni MC maarufu sana hapa Tanzania. Amekuja amewapa madini vijana. Tutahojiana naye maswali mawili matatu ili nawe upate kujifunza kile ambacho wenzako leo wamejifunza. Karibu sana MC Pilipili.
Asante sana mama.
Okay, pale mbali ndani nilisikia unaongelea swala la vipaji. Kipaji chako, safari yako ilikuwaje?
Okay, kipaji changu mimi unajua kuanzia nimetoka huko Dodoma, ni vitu ambavyo niliangalia, nikajitambua, alafu nikajua nguvu ambayo ninayo kwamba bwana mimi na uwezo wa kufanya ucheshi. So cha pili ikawa ni kitu kizuri sana, kwanza tafute ma role model. Na ndio maana hao ambao wamepita hapa mwahoji watu kama Chris Mauki, watu kama Anton Luvanda ni baba zangu katika shughuli na ndio ambao niliwaona kwanza. Nikasema bwana mimi I want to be like them. Kwa hivyo nikatoka kuanzia Dodoma nikaja mpaka Dar es Salaam, nikaanza kuwatafuta na kuonana nao na baadaye nikaanza kujifunza. Na unajua unapoanza unatakiwa ujitolee mara nyingi. So nilifanya volunteerism kwa muda mrefu, kutoka na especially na Luvanda, nikaa nambebea na sukuma, alikuwa na begi lake moja anaweka mic, anaweka nini. So nifanye hivyo almost karibu mwaka hivi na baadaye nikaanza kupata sherehe ndogo ndogo na kujitoa na kufanya, na baadaye imekuwa.
Okay, na katika safari yako ni changamoto gani ambazo ulizipitia mpaka leo unazikaa chini na unazikumbuka?
Kwanza ni watu kukatisha tamaa. Lakini pia ndio nikajua ya kwamba kwenye kila kitu ama jambo zuri ambalo unaliwaza lazima litakuwa na changamoto, na watu wanaweza wakatokea wakataka kukuambia usifanye hivyo. Mimi kuna watu wengi sana wa karibu ambao walikuwa wananiambia bwana, you can't be, haiwezekani, huyu hawezi kuwa wewe, hauwezi kufanikiwa, hauwezi kupiga hatua. Lakini katika maisha yetu lazima tujue ya kwamba kuna watu, lakini pia kuna Mungu. Na Mungu ndiye ambaye anakupa kitu ambacho wewe unatamani kuwa. Kwa hivyo unapomweka Mungu mbele na wewe ukajaribu kusimama kwenye kile kitu ambacho unatamani kukifanya, una nafasi kubwa ya kusonga mbele na kufikia mbali. Mimi nilikatishwa tamaa na watu wengi sana ambao walikuwa wananiambia bwana, huwezi, you can't be that, you can't be nini. Lakini baadaye mimi nilikuja kuingia kwanza kwenye MC, kwanza kwenye comedy, nimekuja kuwa mtu ambaye nimesaidia vijana wengi sana kuweza kuingia mpaka hapo, kuweza kufikia katika level zao. Yeah.
Okay, asante sana. Na katika vijana wa sasa hivi tunaona ni vijana ambao wamezungukwa na fursa, wamezungukwa na watu mbalimbali ambao wanaweza kuwasaidia, lakini bado wanaona ni ngumu kufikia malengo yao. Wewe ambaye umekuwa kuanzia chini kabisa, ikiwa kipindi kile wakati ni mgumu na wala hakuna social media, unawaambia nini vijana wa sasa hivi?
Kwanza nataka waweze kutambua ya kwamba mafanikio yanamhitaji yeye kwanza. Umeona, kwa hivyo ndio maana ni muhimu sana kwanza yeye aweze kutambua nguvu alionayo, aweze kutambua kitu alicho nacho, alafu aweze kutamani kusonga mbele. Ana nafasi kubwa sana ya kuweza kufika mbele na kufika mbali zaidi kama ataweza kujitambua na kufanya. Na mara nyingi mafanikio haya ni process. Mafanikio yanamtengeneza mtu si ya kesho, si ambayo yanaweza kutokea tu kesho au ya usiku mmoja. Unaweza ukajaribu mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu ukakosa, lakini keep on striving, alafu uendelea kujipa kwamba bwana mimi I will do it, utafika mbali.
Mbele yenu tunaye Zakayo Shushu ambayo ni kama mastermind wa kitu kizima. Karibu sana Zakayo.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay. Zakayo, watu wangependa kujua wewe ndoto zako zilianza vipi mpaka kufikia zilipofikia leo?
Actually ndoto kila mtu anayo. Sema kuanza, tunaanza kwanza na kutengeneza malengo, mwisho unatengeneza strategies, mbinu za kufikia malengo hayo, alafu unatafuta watu sahihi, mnashikana mikono, mnaenda mbele. Na hata Genius Talk Show iko ndo kiini chake.
Okay. Maono ya Genius Talk Show ni yapi?
Maono ya Genius Talk Show, tunataka tutengeneze familia kubwa ya watu ambao wana uwezo mkubwa wa kwenda kulibadilisha hili taifa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa au nyingine, kama ambavyo wengi tunaelewa maana ya neno genius, ni mtu mwenye uwezo extra kwenye eneo fulani. Kuna watu wengi wanaamini genius ni watu fulani fulani kama wateule hivi, yani watu ambao yani wako fulani fulani na vitu fulani fulani. Lakini kitu ambacho wakifahamu ni kwamba genius ni mtu yoyote yule ambaye tu ametambua uwezo wake kwenye eneo fulani na kuamua kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Yes.
Okay, Zakayo, nimekuwa nimekufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na nimeona kwamba una fursa nyingi sana na unafanya vitu vingi sana katika jamii ikiwa bado ni kijana mdogo. Vijana wenzako wanajiuliza ama tunajiuliza kwamba unapata vipi hizi fursa?
Kama ambavyo nimetangulia kusema kwanza, before you decide to do anything, lazima uwe una focus. Na focus kwenye nini?
Focus yangu kubwa kabisa mimi, yani ukiniuliza mimi vision yangu nini, nitakwambia maono yangu makubwa ni kuona nasaidia watu wengi zaidi ulimwenguni kabla sijaondoka. Yani hayo ndo maono yangu. So ili nifikie kwenye maono yangu, kuna vitu lazima nivitengeneze. Kwanza lazima nitengeneze mwenyewe, kujiongezea thamani, kutengeneza mbinu ambazo zitasababisha mimi nikifika kwa mtu nikimwambia I wanna do this, aseme yes you can. Tofauti naweza kuniambia utaweza kweli? Kwa hiyo kutengeneza trust, lazima ni vitu ambavyo nafanya kila siku. Na ambacho nawaambia vijana wenzangu, wasiogope kufanya. Watu wengi tunakosa, najua tunakuwa disappointed, tunakataliwa, rejected, unafika sehemu una mawazo lakini watu wanakuambia no huwezi. Lakini hapa nimeenda mimi nimekubaliwa. Cha kwanza kabisa ni kumtanguliza Mungu kwenye kila kitu tunachokifanya. Alafu cha pili kabisa, before hujataka mtu akupe thamani kwenye kitu chako, jitengenezee thamani wewe mwenyewe. Alafu cha pili, cha tatu ni kwamba kabla hujatafuta watu wa kutrust, anza kwanza kujitrust wewe, tengeneza mazingira. Unajua ukijitrust wewe una gain confidence. Kwa hiyo ukienda sehemu, hata kama unaenda kuomba fund mahali, watu wakupe sponsorship au wakupe fedha uweze kurun your idea. Cha kwanza kabisa mtu anakutazama kwamba are you confidently na hicho kitu unachotaka kukifanya? Are you trust kwamba kitakwenda kuzalisha watu au mafedha ama faida? Sasa ukifika pale unaanza, unajua hata kuna namna tu ya kupresent hiki kitu chako. Mtu anakwambia blaza, samahani na idea, naona kama, unajua naona kama itafanya kazi kama ukitusaidia, sijui yani, lakini naona kama yani kuna namna tu wewe mwenyewe unaonesha even from your the way you speak kwamba you don't trust yourself, you don't trust your idea, you don't trust what you are doing. Lakini mimi nikienda sehemu, cha kwanza kabisa na make sure yule mtu akishindwa kuamini idea yangu, basi aniamini mimi. Kama akishindwa kuniamini mimi, aamini wazo langu. Ndio maana sometimes mimi wazo yangu naweza nisiyafanikishe mimi, labda pengine sitaki kutumia lugha mbaya, nasema naweza nisifanikishe mimi, lakini yule ambaye nimeshare naye akaenda kuyafanya. Tafsiri rahisi ni kwamba watu wanaiba mawazo, lakini kama watu wanakuibia mawazo ambayo wewe malengo yake yalikuwa ni mazuri na wakayafanya kwa usahihi, basi unamshukuru Mungu. Inaumiza tu unapoona kama kuna mtu amechukua idea yako kubwa, yeye ameenda kuifanya kidogo. Kwa hiyo tusikate tamaa, tushirikiane na watu pia. Mimi hapa kuanzia naanza 2016 ndo nilianza kusema let me be Zakayo Shushu. Cha kwanza kabisa nilikuwa na kawaida magrupu ya WhatsApp. Natengeneza kitu changu nakiandikia, tunaita copy au copyright, ananielewa watu wa marketing. Naandika 1 2 3, nataka kufanya 1 2 3 4 5 6. Kama unataka kuwa mwanakamati, link hii hapo. Kwa unasambaza kwenye magrupu. Dakika moja magrupu limejaa. Naeka la pili, naeka la tatu. Kwa nikawa natengeneza watu fulani ambao wakifika, kuna nini humu? Kuna nini humu? Kuna nini? Naanza kueleza mule ndani, kuna watu wanatukana, kuna watu wana left, watu wanafanya. Lakini kuna watu wachache tu unajikuta unaenda nao. Alafu mwisho naita kikao. Jamani, watu wote tuliopo kwenye grupu, magrupu yako labda 4 au 5. Kwa hiyo kuna watu kama 800 na naomba tukutane sehemu fulani kwa ajili ya kuandaa hiki kitu. Katika watu 800 unaweza wakaja watu 20. Those are people you're supposed to fly with. Yeah.
Na wewe Zakayo, naona umefanya harakati kuanzia ukiwa chuoni. Umewezaje kufanya hivyo, kubalance muda wako wa masomo na kufanya harakati?
Cha kwanza mimi ambacho nakiamini, ukiwa unafanya kazi ya watu, nilikuwa naongea hata pale, unafanya kazi ya Mungu. Na kama unafanya sio kwa maslahi binafsi, yani mlengo wako wa kwanza ni kuhakikisha kwamba yule jamaa anasogea, hata kama huna hela kumpa, lakini akili yake inakuwa, yani anaanza kuweza kujitegemea. Kama unafanya kwa lengo, yani ujue ndani Mungu anatazama, basi mzee anakupigania. Mimi kuna sehemu nimevuka kwenye masomo yangu, sio kwa sababu nilikuwa nasoma sana, ila ni kwa sababu ninachokifanya akinipeleka kwenye mlengo mbaya. Kwa hata nikikaa nikisema aka kamda kadogo niliko kapata, let me concentrate and study hard, basi nafanikiwa.
Pale ndani nimesikia tumezindua Genius wa Taifa. Watazamaji wangependa kujua Genius wa Taifa ni nini, na kama ni mashindano wangeweza kushiriki vipi?
Genius wa Taifa ni kampeni ya kudumu ambayo imeanzishwa kwa lengo la kuwatafuta watu wenye uwezo mkubwa kwenye mambo mbalimbali. Nimezungumza awali hapa kwamba genius ni mtu yoyote, lakini shida ni kwamba watu hawajijui wao ni magenius kwenye maeneo hawajui. Kwa hiyo unakuta mtu ni genius labda kwenye eneo labda la mpira, lakini anahangaika na masuala ya udaktari. Kwa hiyo hutakaa uwe mtu fulani exceptional kwenye dunia. Kwa hiyo ambacho tunakwenda kufanya sasa hivi, tunakwenda kuwaibua watu ambao tayari wameshajitambua na kujua wao wana uwezo mkubwa kwenye sehemu fulani. Na lengo tunalotaka kufanya, tunataka tuwape nafasi, tuwape thamani, tuwafanye waweze kufahamika na walisaidie taifa. Na tunaamini kwamba tukimpata genius kwenye kilimo, labda tunapata na magenius 10 kwenye kilimo, Wanaweza kwenda kufanya kazi hata kwenye wizara, wakasaidia kilimo kwa ujumla kwenye taifa letu. Umeona? Kuna magenius kwenye technology, wanaweza kufanya revolution kubwa, wakadigitalize kila kitu na sisi tukafikia hata uchumi wa huko mataifa mengine makubwa yaliyoendelea. So lazima tuwekeze kwenye hilo, na ndo hasa kiini cha kampeni ya Genius wa Taifa.
Okay, watu wakitaka kupata taarifa zaidi kuhusiana na Genius wa Taifa wanazipata vipi?
Tunazo page za social media, za Instagram inaitwa Genius Talk _TZ, lakini kuna page yangu pia Zakayo Shushu _, unaweza ukatembelea huko kote, tutakuwa tunatoa taarifa zaidi na zaidi. Pia tutakuja tuilaunch pia kwenye, tutafanya press tena, tutawaita Jitambue Forum muweze kuja kuzungumza, naamini mje msikie ambacho tunataka kukifanya kwa ujumla. Tutaelezea utaratibu utakuwaje, namna gani utajisajili na kushiriki.
Hapa tupo na champion mwingine ambaye amehudhuria katika event ya leo ya Genius Talk Show. Atajitambulisha yeye ni nani na kisha tutapata madini mawili matatu kutoka kwake. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji, mshauri wa mambo ya fedha na biashara. Kwa ufupi ni hivyo, lakini pia mjasiriamali, nauza vitabu vya maendeleo binafsi, vya biashara, vya fedha na mafanikio kwa ujumla. Nimehudhuria kwenye event ya Genius Talk Show kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana kujifunza, na leo kuna mambo mengi sana hapa ya kujifunza. Kuna watu wakubwa kutufundisha, tunajifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kama ERIC SHIGONGO, tunajifunza pia kutoka kwa Chris Mauki, watu ambao wameshafanikiwa katika maeneo mbalimbali ya maisha. Kwa hiyo nikaona ni muhimu sana mimi kuweza kufika kwa sababu kujifunza ni sehemu ya maisha yangu.
Katika speakers wote ambao wameongea, ni kipi ambacho wewe umetoka nacho ama mpaka sasa hivi kipo akilini mwako?
Okay, sawa, ni swali zuri sana. Nimejifunza mambo mengi, lakini kutoka kwa Dr. Chris Mauki nimejifunza jambo moja kubwa sana kwamba kama tunahitaji kufanikiwa ni lazima tuwe na vision. Sasa vision ni ile picha ambayo unaiona ya wewe ukiwa tayari umeshakipata kile kitu ambacho unakihitaji, na huwezi kufanikiwa kama hauna vision, kwa sababu usipokuwa na vision hautajua mikakati ya kuweka, usipokuwa na vision hautajua gharama za kuzilipa. Mwisho wa siku usipokuwa na vision hautakuwa na cha kufanikiwa. Kwa vision akasema vision inatengeneza plani au malengo, na malengo yanajaziliziwa kwa mikakati ili mtu kuweza kufanikiwa, sasa kufanikisha hiyo vision aliyonayo. Kwa hiyo ndo kubwa zaidi hapa.
Okay, alichokiongea Dr. Chris Mauki pale ndani mwenyewe nimemsikia akasema kwamba ukiwa na mahusiano mazuri hata maisha yako yatakuwa mazuri. Wewe unaongeleaje hili swala?
Uhusiano mzuri wa watu ni moja kati ya vitu ambavyo tunaamini vitamsaidia mtu kuweza kufikisha katika mafanikio yake, kwa sababu tunasema sisi ni wastani wa watu wanaotuzunguka. Ubora wa maisha yetu kwa sasa unategemeana na wale watu ambao tunatumia nao sana muda, na ndio maana Dr. Chris Mauki aliweza kulizungumzia hilo kwa umuhimu sana, na ndio ilikuwa hoja yake ya mwisho mwisho kabisa. Akasema kwamba tunahitaji kuweza kuangalia marafiki zetu kama ni rafiki kwa ndoto zetu, na kama sio rafiki manake tuache. Na akasema kwamba usizungukwe tu na watu ambao, usiwe katika eneo la comfort kwamba unazungukwa na watu ambao wewe umewaacha wote, yani wewe ndio umefanikiwa zaidi, hawatakuchallenge. Zungukwa na watu ambao wamefanikiwa zaidi, lakini pia uwe na watu ambao wewe ndio umefanikiwa kuliko wao. Hii ni muhimu zaidi katika kuelekea safari ya mafanikio.
Okay, asante sana kwa wanafunzi wa chuo ambao wanakuangalia sasa hivi, Victor Mwambene, wajifunze nini kutoka kwako?
Jambo kubwa la kujifunza wanafunzi wa vyuo, na mimi nilimaliza pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni kwamba unapokuwa chuo, GPA sio kitu pekee ambacho unatakiwa ukifanikishe, kwa sababu maisha ni zaidi ya GPA, na sisi ni washuhuda wazuri kwamba kuna watu wengi sana wamemaliza vyuo wana GPA nzuri tangu mwaka 2015 mpaka leo hawajaajiriwa. Kwa kinachomsaidia mtu kuweza kufanikiwa, kama utafiti wa Chuo Kikuu cha Harvard unasema kwamba mafanikio yanachukua asilimia 85 ya soft skills, na wakati hizi hard skills, kwa maana elimu tunayoipata shuleni ina account for 15%. Kwa hiyo vijana tunahitaji kujiendeleza, tunahitaji kujifunza. Usijiamini sana, usijisahau. Unapokuwa chuo jifunze mambo mengine ya msingi ili uweze kuwa mwanachuo tofauti. Ikitokea umeshindwa kuajiriwa, basi wewe una uwezo wa kujiajiri kutokana na yale mengi unayojifunza ukiwa chuo. Na chuo ni wakati mzuri sana ambao vijana wanaweza kuutumia kwa ajili ya kujifunza.
Okay, na watu wakitaka kukupata sasa mitandao yako ya kijamii wakutafute kwa username gani?
Okay, sawa. Kwa mtu ambaye anahitaji kujifunza zaidi mambo ya fedha na biashara, Instagram natumia kwa jina la Victor Mwambene, Facebook natumia kwa jina la Victor Mwambene, YouTube pia anaweza kanipata kupitia Victor Mwambene. Lakini pia ninafanya kipindi cha Money Talk kinaruka kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia channel ya Simulizi na Sauti.
Unaitwa nani na unafanya nini?
Mi naitwa Janet Soka, ni mjasiriamali, nauza samaki, sato na sangala, lakini pia mimi naweza kusema ni volunteer wa Radio Maria Tanzania. Yeah.
Ni nini ambacho umejifunza huko ndani kutoka kwa different speakers ambacho unaweza kumwambia mtazamaji wa online ya Jitambue Forums akajifunza na yeye kama ulivyojifunza wewe?
Oh, nice. Swali zuri sana. For sure, kuna vitu vingi vingi sana ambavyo nimejifunza. Lakini summary, Kwanza kabisa ni kuhusiana na value, confidence, transformation and innovation. Inabidi kwanza nijue thamani yangu. Mimi ninaweza nikawa nimeferi shule, sina idea katika namna yoyote, yani kwamba katika masomo form 4 nikawa nimefanya vibaya, form 6 vibaya, chuo nimedisco, whatever circumstance, lakini kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Haimaanishi nikifeli shule ndo nimefeli maisha. Kwa naweza nikafanya vitu vingi vikubwa na vikabadilisha jamii yangu, haijalishi nimetokea historia ipi. Mfano kabisa mgeni rasmi wetu wa leo Eric Shigongo, yeye historia yake yani it's very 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 emotional and transformation, kwamba ametokea katika familia duni, hakupata nafasi ya kusoma, lakini ameweza kufanya vitu vikubwa mpaka sasa hivi ni mbunge. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani najifanya yani I feel so proud. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajaja leo, naweza nikamwambia kwamba chochote ambacho anakifikiria kukifanya katika maisha yake, hii inawezekana. Inaanza na yeye mwenyewe, hajitambue, aeke mikakati, atembee ndani ya mikakati, aeke juhudi, afanye kazi according to market ya sasa hivi, atafika pale ambapo anataka.
Kwa majina ninaitwa Jesse John Mbako almaarufu kama Inspirational Jesse kwa ufupisho wa IJ.
Wewe profession yako ni nini?
Professionally, I'm a dental surgeon, a dentist. Yes.
And what's your talent?
Actually, my talent, it's all about public speaking. That's what I do. Yes.
Amazing, that is from being a dental doctor, surgeon to public speaking.
Surgeon, being a public speaker, yeah.
Okay, how did you move from dental surgeon to public speaking?
Yeah, actually, public speaking is a way of advocating a number of things. So as for me, back in my childhood, I've been seeing a number of things. So nikasema ifike pahala yale ambayo nimeyaona yasitokee na kwa wengine. Na njia rahisi ya kufanya hivyo ni kutumia kinywa na utashi wangu kufikisha ujumbe kwa jamii. That's why I love that.
Okay, na siku ya leo ni nini ambacho kimekuimpress zaidi?
Ya, kitu kikubwa ambacho kimeniimpress zaidi kwanza ni speakers waliopo. Nje ya hapo ni ile nguvu ambayo kijana mwenzangu anaitumia kuhakikisha maarifa yanatufikia kwa gharama ndogo sana. Kwa nikasema nami ni nani nisije, ngoja leo niungane na rafiki zangu wengi kuja kushuhudia mazuri ambayo tutayapata siku ya leo.
Okay, vijana wengi ambao hawapo kwenye tasnia ya habari na mawasiliano ama pia hawapo kwenye unenaji mbele za watu, kama mtu anasoma engineering, anasoma udaktari, anasoma unesi, yeye anaona kama event kama hizi sio za muhimu kwake. Unamwambia nini huyo mtu?
Cha kwanza ambacho nataka niseme ni kwamba ni uchache wa kutambua vitu vinavyohitajika ili kufikia katika ndoto zao ama ndoto zake. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unajua sisi wenyewe tuna majukumu. Usione kwamba kwa nini tuko hapa labda hatuna vya kufanya. Hapana, kuna mengi ambayo tukianza kuyachakata tangu asubuhi mpaka sasa hivi yamefanyika, huwezi ukaamini. Lakini ukijua kwamba lengo lako ni kufika wapi, nani utembee naye, nani umwache, huwezi ukajutia kuja katika maeneo kama haya.
Okay. Na vijana wengi sasa hivi tunaona wanakosa malengo. Yaani kijana anadokoa hapa, anaenda anadokoa sehemu nyingine, yani anakosa malengo na nini afanye ili aweze kufikia ndoto zake. Kijana wa Kitanzania sasa hivi afanye nini? Kwanza ajue ndoto yake ni ipi, lakini afanyeje ili aweze kutengeleza malengo ya kila siku kufikia ile ndoto?
Ya, unajua swala la kufikia ndoto ni la mtu binafsi, lakini kikubwa ambacho naweza nikasema ni kwamba cha kwanza ajitambue. Cha pili awe na kiu ya kuona kwamba yale yanayofanyika kwa wengine na kwake yanawezekana, kwa sababu a dream, a vision ni roadmap, ndio njia ya kukusababisha ufike sehemu fulani. Kwa sababu kama una ndoto nzuri na unajifahamu kwamba hiyo ndoto lazima uitimize, yani hata siku moja huwezi ukalala, utapumzika muda unaofaa, lakini utakuwa unaumia kuona kwamba vitu fulani havifikiwi kwa wakati, especially ukishakuwa umejiwekea blocks kwamba kufika hapa ndio nimetimiliza hili, kufika hapa ndio nimetimiza hili. Vijana wengi wanakosa uamsho na utashi, kwanza aina ya watu waliowazunguka, aina ya company alizonazo, aina ya vitu ambavyo wanavifanya. If you know what you wanna do, ndio maana mimi nafanya hivyo as a dentist, lakini still najihusisha na vitu vingine vingi, especially hata katika acting. One day utaniona sehemu, trust me.
I can't wait.
Asante sana.
Lakini watu wakitaka kupata katika mitandao yako ya kijamii, wajue zaidi kuhusu wewe, wakufuatilie na wajifunze kutoka kwako, wanakupata vipi?
Yeah, actually you can hit on my Instagram page at Inspirational Jesse, Facebook Jesse John Mbako, Twitter Inspirational Jesse. You can also hit my YouTube, inaenda kwa jina la Inspirational Jesse. My number later.
Asante sana Jesse. Have a great day.
Kwa majina naitwa Moses Ludovic Kashangaki. Mimi ni katibu wa taasisi ya Chuo Life Tanzania. Kuachana na cheo hicho, pia mimi ni katibu wa kamati nzima ya Genius Talk Show.
Ningependa kujua safari yako ya uongozi ilianza vipi na ilianzaje?
Okay, sawa, asante sana. Sasa kuzungumzia safari yangu ya uongozi, kiukweli ni passion ambayo niliyokuwa nayo tokea mwanzo, tokea katika udogo wangu. Nimejaribu jaribu pia kushiriki likitokea kwamba tuseme kwamba kuna tangazo fulani limetolewa kwamba kuna uongozi sehemu fulani, nina apply na wanasema hivi kwamba ukipata nafasi onyesha uwezo wako. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa nafasi hiyo, kwa nafasi nizo ambazo nilizokuwa nimezipata, nikaonyesha uwezo wangu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ambaye ni mwenye baraka, kiukweli kwa sehemu kubwa sana watu wengi wameamua au wamekuwa wakikubali kwa yale ambayo ninayafanya.
Ongea na kijana ambaye event kama hizi ambazo anaona analipia kwanza, afu hana uhakika wa chakula, lakini pia sio tabia yake kuhudhuria. Una neno gani kwake yeye?
Mimi naweza kusema kwamba ni washauri, hebu tusiangalie chakula cha tumboni, tunapaswa kuangalia chakula cha akili. Maana wanasema tuweze kujijenga katika maarifa, hakika tutasaidika na tutafanikiwa sana.
Kwa majina anaitwa Madu Charles, ni mwanafunzi kutoka chuo cha TIA, lakini pia ni mwenyekiti wa Human Resource Management Association pale TIA. Nimejifunza neno moja ambalo tunalitumia katika vyuo vyetu linaitwa campus. Hili ni neno ambalo kila herufi ina kitu cha msingi na cha muhimu sana kwetu sisi vijana. Nikianza na neno la kwanza C, ambapo ni moja ya neno katika campus, linasema create a great vision. Sisi kama vijana lazima tutengeneze mawazo makubwa ambayo mwisho wa siku yatatusaidia kufikia malengo yetu. Lakini jambo la pili ni A linalosimama katika neno ya campus, ambayo unasema act upon your vision. Fanya ili kuweza kufikia malengo yako. Ni jambo la muhimu sana ambalo pia vijana tunatakiwa tuliangalie tunapokuwa na mawazo, tunapokuwa na vision kubwa, lazima tuhakikishe tunafanya ili kuweza kuzifikia zile vision na malengo ambayo tunayo. Lakini jambo la tatu ambalo ni M, nasema maintain your focus. Lazima vijana tuwe be unique katika kile kitu ambacho tunakifanyia kazi ili tuweze kufikia malengo ambayo tunahitaji. Lakini katika neno campus, nikiongelea neno inaitwa P, herufi P, hii inamaanisha push forward. Sasa tunatakiwa sisi kama vijana tu push forward yale mawazo yetu na vile vitu tulivyo navyo ili tuweze kuendelea na kuyaendeleza yale mawazo tuweze kufika katika sehemu tunayohitaji. Lakini nikienda katika herufi U, U inasema update your mindset. Sisi kama vijana, ili uweze kufikia malengo yako lazima ubadilishe mtazamo, ubadilishe akili yako, uwe na mitazamo chanya ambayo itakuweza kukufikisha na kukuendeleza uweze kufika katika malengo yako. Lakini nikimalizia na S, stay away from the character. Lazima tukae mbali na marafiki wabaya, tuishi karibu na marafiki wazuri ambao watatusaidia na kutujenga na kutufikisha katika malengo ambayo tunayahitaji. Mimi kwangu mimi hayo ndo mambo sita muhimu ambayo nimejifunza katika Genius Talk ya leo, ambao kiukweli sisi kama vijana tukiyafuata na kuyachukua yataweza kutufikisha katika malengo yaliyo mazuri sana. Asante sana.
Okay, asante sana. Na kwako mtazamaji, kazi ni kwako kuyachukua hayo mambo sita pamoja na kuyafanyia kazi.
Naitwa Barbara Mlata, nasoma chuo cha diplomasia mwaka wa kwanza. Karibu sana kwanza kwenye Genius Talk.
Asante sana.
Kwa siku ya leo ni siku nzuri, tumefurahi, tumepata madini, tumejifunza kuhusu worth, self worth ya wewe kama wewe, ujitambue ili uzidi kuongeza value yako. Na pia katika mambo yote tuliyojifunza kuna chingine kuhusu kujiamini na kutumia talent zako ili kufikisha malengo yako, maana wewe umeumbwa duniani ili utengeneze products kama alivyoongea yule mtu wa Biko. Kwa hiyo tujitumie sisi kama vijana, sisi kama wanadamu kutengeneza products na kusolve matatizo yetu katika dunia.
Okay, Barbara, nimeona umevaa, umependeza kweli kweli, na wazee wa protokali ndo mambo yenu. Hebu unaweza ukasema nafasi ya uvaaji na namna ambavyo jamii inakuona ipoje hapo?
Ya, kwa kweli mavazi yanamata sana kwa sababu muonekano wako ndivyo watu watakavyo kuona, jinsi watu watakavyo Kuportray. Kwa hiyo kupendeza pia ni vizuri kama walivyoongea ndani kwamba unatakiwa uwe uji product, uji market, uji brand. Kwa hiyo mavazi pia ni very important kwa sababu ukivaa kama hivi lazima mtu ukiongea kwanza atakusikiliza, ata pay attention. Kwa hiyo it's very important.
Na ukivaa kama mimi hivi?
Hapana, pia hivyo ni sawa, lakini unajua yani utakuwa uangalia unaenda wapi, unavaa nini. Kwa hiyo unavyovaa ina matter sana kwenye macho ya watu.
Okay, kwa vijana wa Jitambue Forums ambao kila mtu ambaye anakuangalia sasa hivi, ungependa ajifunze nini ambacho wewe umejifunza siku ya leo?
Kwa kweli nilichojifunza cha muhimu ni kwamba kila mtu umezaliwa na kitu ambacho Mungu amekuwekea uje kuproduce hapa duniani. Kwa hiyo it's better kila mtu akae chini, aangalie yeye kama yeye ataongeza nini katika hii dunia. Kwa hiyo mtu tujitafakari ili tujue, maana kila mtu ana umuhimu wake na kila mtu ameletwa kwa lengo fulani.
Na mtazamaji wa Jitambue Forums Online TV, hapa ndipo tunafikia tamati wa event yetu ya siku ya leo ambayo inaitwa Genius Talk Show Second Edition. Tumesikiliza speakers mbalimbali ambao wameongelea swala zima la kujiamini, lakini pia kujitambua wewe ni nani, kufuata ndoto yako. Kijana pia uwe na focus. Mambo ni yale yale ambayo watu wanaongea kila siku, lakini wanayaongea kukukumbusha kwamba unapaswa kuyafanya, na usipoyafanya basi unaweza ukafeli katika maisha yako. Kijana, jinoe, ujiweke vizuri ili mtu akikuita katika kitu chake asione kwamba akikulipa na kuwa amekupendelea sana. Na event kama hizi unaweza ukaitwa tu endapo watu wataona kitu ambacho unakifanya uko nje. Usilale na kipaji chako, usilale na maono yako, yafanye ili watu wayaone. Lakini pia tumezungumza na wahudhuriaji wa event ya siku ya leo ambao wametoa maoni yao, wametoa kitu ambacho wamejifunza, na wengi ni wale ambao unakutana nao katika event mbalimbali ambazo tunazitembelea kila siku kama Jitambue Forums Online Television. Leo hapa ndiyo mwisho, lakini siku nyingine tutakuletea mengine mazuri zaidi. Majina yangu ni Glory Peter Olomi, lakini nyuma ya kamera tunaye Eliud Shangali. Mpaka siku nyingine, kwa leo, bye bye.